Tunakuombeni watukufu Waislamu, tuupokee msiba kama vile tulivyoelekezwa katika dini yetu. Tumwombee maghfira sana, tumwombee dua sana, na sisi Mwenyezi Mungu atupe hatima njema, tuwe naye insha Allah peponi pamoja na watu wema wote. Hauelezeki uzito wake, mnaujua nyinyi uzito wake ulivyokuwa ni mkubwa. Tunashukuru dua mlizokuwa mkiziomba kipindi chote hichi anachokuwa akiumwa. Tunakushukuruni kwa kukusanyika hapa. Hamkukusanyika tu hivi hivi, mmekusanyika katika kumwombea dua, na inshallah kisomo chote kilichosomwa hapa, Mwenyezi Mungu iwe kwake ndiye maji ya kumkoshea ya kuelekea katika pepo. Hatuna zaidi, kwa sababu huu ni msiba wa nchi, na kama nilivyosikia rais wa nchi ametangaza na serikali imetangaza rasmi maombolezo katika nchi. Kilichobaki sasa ni maandalizi na matayarisho ya maziko ya marehemu Alhaji Maalim Seif Sharif Hamad. Atasaliwa kesho Dar es Salaam. Inshallah Waislamu wenzetu watapata nafasi ya kumsalia kesho, na matayarisho ndani ya nchi, licha taarifa rasmi itatoka, lakini Waislamu sote sote, kike kiume, anayejiweza sote asibakie nyumbani. Kesho inshallah asubuhi tuwe Mnazi Mmoja, tutapata nafasi ya kumsalia sote kesho Mnazi Mmoja. Na baadaye mwili utasafirishwa kwa mujibu wa taratibu, lakini mwisho atafikishwa kwenye makazi yake ya milele kijijini kwao, nyumbani kwao, atakwenda kuzikwa kesho Maalim Seif Sharif Hamad. Tumsamehe, sameheni Maalim jamani, tumsameheni. Wajibu wetu tumsameheni, tumwombeeni maghfira, tumwombeeni na maghfira, na sisi tujiombee na tusimame naye kwa yale yote aliyokuwa akiyasimamia, tusimame naye mahali hapo, tutakuwa nasi tunamkumbuka kwa wema na ihsani. Anapoumwa mtu yupo, anapokufa mtu yupo, hakuna ambapo huwezi kumwona akawepo. Yuko na watu, na dalili ni hii, Maalim yuko na watu na umma huu mpaka mzima. Baada ya kusema hayo, muko muda mkubwa hapa, tunamaliza kwa dua. Tutasoma dua kwa pamoja itakaongozwa na Sheikh Hassan Jani Masud, na baadaye basi tutakuombeni murudi majumbani ili kwa kujiandaa na kesho. Inna lillahi.